Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE ambao umekamilika jana, huku watahiniwa wakiondoka shuleni leo. Mtihani huo ulianza mwezi Oktoba chini ya ulinzi mkali wa maafisa usalama ili kuhakikisha kuwa hakuna wizi wala udanganyifu wa mtihani. Licha hayo, mtihani huo ulikumbwa na changamoto kadhaa. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Amina Mohamed ambaye amesema matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yatatangazwa kabla ya sikukuu ya Krismasi. Mwanahabari wetu Mariam Kiboi ameivalia njuga taarifa hii.
Takriban wanafunzi wa shule za sekondari wapatao 664,585 kote nchini katika vituo 10,077 wamefanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa shule za sekondari wa KCSE chini ya ulinzi mkali ili kuzuia udanganyifu au wizi wa mtihani kutokea, huku serikali ikitoa onyo kali kwa wazazi, walimu na watahiniwa kuwa yoyote atapatikana na kosa la kujihusisha katika udanganyifu atachukuliwa hatua kali. Lakini hata kufuatia ulinzi mkali uliowekwa wakati wa mtihani huo, baadhi ya watu waliamua kukaidi sheria za mtihani, lakini Wizara ya Elimu haikusita kuwakamata kwa kuvunja sheria. Watu 110 wakiwemo wanafunzi kutoka kaunti tofauti zikiwemo Garissa, Mombasa, Kitui na kaunti ya Kisii walikamatwa kwa kujaribu kudanganya katika mtihani uliotamatika. Mwenyekiti wa Baraza la Mtihani nchini KNEC, Profesa George Magoha amesema kwamba hakuna walioweza kuibia mtihani, akiongezea kuwa mwaka huu ukilinganisha na miaka ya hapo awali, mtihani umefanywa kwa usawa na uwazi. Vile vile Magoha amewalaumu wazazi kwa mimba za mapema za watoto wao, huku akitaka mitandao inayoonyesha sinema za ngono nchini kufutiliwa mbali ili kuokoa watoto kutokana na mimba za mapema.
We are working on a policy as government on teenage pregnancies, pregnancies in schools, and we'll roll it out at an appropriate time. But I think it's really sad, and I was just urging everybody when I spoke last and appealing that we really protect these children. Right? If we have this crisis today, it just means that our country is not going to be in safe hands going forward. We are also telling these children, that we're irresponsible as adults, because in most cases it's adults that are doing this to children. So we're being very, very responsible. Rape is rape in any language, right? Defilement is defilement in any language. It's a crime, and I think the law will take its course.
Kufuatia tamati kwa mtihani wa kidato cha nne hii leo, Waziri wa Elimu Balozi Amina Mohamed akishirikiana na mwenyekiti wa KNEC Profesa George Magoha wamewapongeza maafisa wa usalama, walimu na hata wazazi kwa kushirikiana na sekta ya masomo kuhakikisha mtihani ulifanywa kwa njia ya kweli. Wawili hao pia wamewaomba wazazi kuelimisha watoto wao kutokana na mimba za mapema. Njami Kiboi, KUTV.